Siku nyingine njema mwanafunzi, tunapokutana katika somo la Kiswahili. Katika somo letu la leo tutakuwa tunazungumzia ngeli ya ya ya. Baadaye pia tutaangalia ngeli ya u ya. Nikikurudisha nyuma katika vipindi vyetu viwili ambayo tulizungumzia ngeli, mwanafunzi, tuliweza kujifunza kwamba ngeli za Kiswahili ni 12 na kufikia sasa tumeweza kueleza ama kujifunza ngeli tatu, nazo ni ngeli ya pa, ku na m, tukakuja ngeli ya awa na mwisho tukaangalia ngeli ya kivi. Leo hii tutazungumzia ngeli ya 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 na kisha u ya, u ya, hizi mbili. Kwa hivyo nikurusha nyuma kuweza kukumbusha yale ambayo tuliweza kujifunza katika ngeli ya pa, ku na mu. Tulisema kwa jumla ngeli ya pa, ku na mu ni ngeli tu ya mahali. Tukasema kwamba pa inashughulikia mahali panapoonekana, panabainika, ni wazi ama ni dhahiri. Hiyo ni ngeli ya pa. Mwanafunzi, pia tukasema ngeli ya ku, hii ni ngeli ya mahali ambapo hapadhihiriki, hapabainiki, hapajulikani, yani si wazi. Mfano kule, unaambiwa tu nenda mahali kule, hapajabainika kule ni wapi. Kwa hivyo kule inatuonyesha kwamba mahali ambapo si dhahiri. Tukija katika mu, ni mahali ndani ya, mfano mle mwenye shimo kuna nyoka, mle mwenye shimo, kwenye shimo kuna nyoka, mahali ndani ya. Nafikiri mwanafunzi tuko pamoja. Kwa hivyo ukiulizwa ngeli ya pa, ku na mu ni ngeli ya aina gani, jua tu ni kwa ujumla ni ngeli ya mahali, inaongea kuhusu mahali. Tukakuja katika ngeli ya awa na tukasema kwamba kama tunavyojua ngeli ya awa ni ngeli ya viumbe vyenye uhai. Tukavitaja pale viumbe vyenye uhai, kuna nyuni, ukipenda waite ndege, tukakuja kuna samaki, kuna wadudu, kuna wanyama na pia kuna binadamu. Hivi ndio baadhi ya viumbe ambavyo vina uhai. Tukakuja pale tukaangalia ngeli ya kivi na tukasema kwamba ngeli ya kivi yaweza kuwekwa katika makundi, sio makundi mawili. Kundi la kwanza ambapo fungu tenzi linaanza na ki katika umoja na vi katika wingi, mfano kiatu, viatu na kadhalika. Fungu la pili utakuta kwamba kuna maneno ambayo yanaanza na cha katika umoja, cha katika umoja na vya katika wingi, na tukasema kuna mfano kama chakula. Hapa kuna chakula, utapata vyakula, vyakula. Na tukamalizia pale mwanafunzi kwa zoezi. Leo hii tutaangalia ngeli ya yaya na ngeli ya uya. Kwa hivyo ungana nami tuweze kujifunza ngeli ya yaya ni ngeli ya aina gani na pia ngeli ya uya ni ngeli ya aina gani. Chukua kalamu na karatasi uweze kunakili yale ambayo tutajifunza, na kwani pale mwisho kutakuwa na zoezi ambalo nitakuachia uweze kulifanya ili tuweze kuendelea kujifunza zaidi kuhusu ngeli za Kiswahili. Nilisema unapokijua ngeli za Kiswahili itakuwa rahisi kukosoa yale ama kuacha yale makosa ambayo huwa tunayaona ama tunayaandika wakati wa insha. Sana sana kutakuta kwamba ngeli zinatuchanganya, neno hili tutaweza kuliandika namna gani ama tutaweza kulipanga katika ngeli gani, na hapo utakuwa kwamba utakuwa umepoteza alama kama utakuwa umeweka neno kulingana na ngeli yake ama nomino kulingana na ngeli yake. Lakini kama utaelewa ngeli, basi utakuwa umepata zile alama na hivyo utakuwa umewasilisha ujumbe ambao ulikuwa unatarajiwa ama unatarajia kuwasilisha kupitia kuandika insha ile. Kwa hivyo ungana nami tuweze kujifunza ngeli yetu ya kwanza ikiwa ni ngeli ya ya ya. Mwanafunzi, ngeli ya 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 ngeli ya aina gani? Ngeli ya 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 ngeli ya aina gani? Ngeli ya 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 mwanafunzi ni ngeli ambayo huanza sana sana, utakuta kwamba majina mengi huanza na silabi ma katika umoja na pia katika wingi. Yaani ni ngeli ambapo Nomino ziko huwa hazibadiliki katika umoja na wala katika wingi. Kwa hivyo basi tunaweza tukasema kwamba ni nomino katika ngeli hii ya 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 hazibadiliki katika umoja na pia katika wingi. Yaani fungutenzi, ambalo niliweza kueleza neno fungutenzi nini? Fungutenzi, nikasema kwamba fungutenzi ni neno ambalo linachukua kiambishi ngeli pamoja na viambishi vingine. Mfano vitaweza kuwa ni viambishi vya nafsi, vya wakati na pia mzizi, ama tunaweza kusema kiishio cha kitenzi kile. Kwa hivyo utakuta kwamba kama fungutenzi litakuwa na linachukua kiambishi ngeli ambacho ni ma katika umoja, utakuta kwamba basi ngeli zile zote tutakuwa tumeziweka katika ngeli ya ya ya. Mwanafunzi, angalia mfano wa nomino ambayo tunaweza kuziweka katika ngeli ya ya ya. Ngeli tuandike umoja hapa kisha wingi pale. Ngeli nomino ya kwanza ambayo tunaweza kuweka hapa ni zile nomino tunaweza kusema hazibadiliki katika umoja na katika wingi. Yaani tunaweza kusema ni zile nomino za wingi. Mfano maji, yaani hazihesabiki. Mfano maji. Maji, hatuwezi kuhesabu maji mwanafunzi. Kwa hivyo maji katika umoja inabakia maji katika wingi. Kwa hivyo nomino maji iko katika ngeli ya ya ya. Kwa sababu utakuta kwamba katika imeanza na ma, imemaliza na ma. Katika umoja kuna ma na katika wingi kuna ma. Kwa hivyo ngeli nomino zote katika ngeli ya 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 sana sana zinaanza na ma katika umoja na ma katika wingi. Nomino nyingine kuna mafuta. Mafuta utapata nabaki kwa mafuta. Nyingine mwanafunzi, nomino ya tatu katika ngeli hii kuna marashi. Marashi inabakia kuwa marashi. Hatuwezi kusema kuna rashi moja, uweze, haiwezekani. Manukato. Manukato inabaki kuwa manukato. Hatuwezi kusema ni nukato moja, ati nukato moja kwa wingi ni manukato, si sahihi. Kwa hiyo ngeli hizi zinaanza, nomino hizi zinaanza na ma katika umoja na zinamaliza na ma katika, na zinaanza pia na ma katika wingi. Katika sentensi mwanafunzi, tunaweza tukasema maji yamemwagika yote. Hiyo ni umoja. Pia katika wingi sentensi ile haitabadilika, itabaki vile vile. Maji yamemwagika mwagika yote. Utajuaje? Nomino hii inapatikana katika ngeli ya ya ya. Kabla tuanze kuzungumzia kuhusu nomino kuziweka katika ngeli tofauti tofauti, mwanafunzi, tulijifunza jinsi ya kutambua nomino hii tunaiwezaje, tunaiwekaje katika kundi katika ngeli fulani. Na nikasema kwanza tunga sentensi. Kitu cha kwanza ufaa ubainishe nomino yenyewe ni nini. Ukishaijua nomino yenyewe iandike kwa wingi. Ukishaiandika kwa wingi, sasa tunga sentensi katika umoja na pia utunge sentensi hiyo hiyo katika wingi ukitumia nomino hiyo hiyo. Basi angalia katika fungutenzi. Fungutenzi mwanafunzi, hapa hivi tuko hapa, na nikasema fungutenzi laweza kuwa ni neno ambalo liko na kitenzi pamoja na viambishi vingine. Kwa hiyo hapa silabi ambayo inaanza itakuwa inakupatia ngeli, ni kiambishi cha ngeli. Kwa hivyo hapa utajua maji yamemwagika yote, utajua kwamba kiambishi ngeli hapa ni ya. Nafikiri tuko pamoja mwanafunzi. Ukija katika sentensi ya pili Mwagika yote. Kiambishi ngeli katika fungutenzi, hii ndio fungutenzi, itakuwa ni ya. Kwa hivyo maji inapatikana katika ngeli ya ya ya. Nafikiri tuko pamoja mwanafunzi, tuko pamoja ili upate kuelewa. Sentensi ya pili mwanafunzi, kuhusu ngeli ya ya ya, tunaweza tukasema sentensi kama hii. Wanaopenda sana sana kutumia marashi, tunaweza tukasema marashi yako yananukia vizuri. Marashi yako yananukia vizuri. Katika wingi huu ni umoja, katika wingi inakuwa marashi yananukia nukia vizuri. Kwa hivyo hapa fungutenzi mwanafunzi ni yananukia, yananukia. Nimeandika nini hapa? Yananukia, yafaa iwe hivyo, yananukia. Sasa nikasema mwanafunzi, kubaini ama kujua marashi inapatikana katika ngeli gani, utaangalia fungutenzi. Hii ndio fungutenzi, fungutenzi hii hapa na hii hapa. Utaangalia silabi ya kwanza ambayo inaanza katika fungutenzi, na nikasema fungutenzi yaweza kuwa kuna kiwakilishi cha nafsi, kiwakilishi cha wakati na kitenzi chenyewe, au mwisho ama kiishio cha kitenzi. Hicho ndio tunasema tunakiita neno fungutenzi. Kwa hivyo ukipata katika hapa tumepata kiambishi ngeli ni ya, hapa kiambishi ngeli ni ya. Kwa hivyo nomino marashi inapatikana katika ngeli ya ya ya. Tunasema ya ya. Kile tuko pamoja mwanafunzi. Sasa unaweza kuandika ama hakuna swali lolote ambalo litaweza kukushinda la kuweza kuweka nomino tofauti tofauti katika ngeli mbalimbali. Natumai kwamba tutakapomaliza ngeli hizi utakuwa umeelewa na unaweza kuandika nomino tofauti tofauti katika ngeli zote 12. Utaweza pia kueleza ukiulizwa ngeli fulani, mfano ya a, waweza kuitaja, utoe pia mfano wa nomino katika ngeli ile, na pia uweze kutunga sentensi ambayo katika umoja na katika wingi ukitumia nomino ambayo umepewa katika ngeli husika. Kwa hiyo kutoka hapo mwanafunzi, tutakuwa tumekamilisha ngeli yetu ya ya ya, ambayo si ngeli gumu, ni kama rahisi, ni rahisi sababu tumesema ni vitu ambavyo haviwezi kubadilika, ni nomino ambazo haziwezi kubadilika kwa umoja ama katika wingi. Tuende katika ngeli yetu ya pili kwa siku hii ya leo, ngeli ya uya. Ngeli ya uya. Hii nayo itakuwa ni ngeli gani mwanafunzi? Ngeli ya uya. Uya. Mwanafunzi, hii ni ngeli ya aina gani? Ukilinganisha, ukiangalia vile imeanza uya, inamaanisha kwamba nomino katika ngeli hii mwanafunzi zinaanza na u katika umoja na ya katika wingi, kulingana na vile ilivyo. Nafikiri tuko pamoja. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba nomino katika ngeli hizi huanza na silabi u, silabi u katika umoja, na sana sana hii ya inabadilika kuwa ma. Sana sana hii ya inabadilika kuwa ma katika wingi. Mfano, nataka kuonyesha mfano ili uweze kuelewa. Mfano tuna nomino, kuna ulezi. Nimesema ya inabadilika kuwa ma katika wingi, nataka kuonyesha. Kwa hivyo ulezi kwa wingi wake ni malezi. Kwa hivyo utajiuliza, Mbona si ngeli ya u ya uma? Mwanafunzi utajiuliza hivyo. Mbona si ngeli ya uma? Mbona? Kwa sababu hatuwezi kuwa na ngeli hatuwezi kuwa na ngeli ya uma kwa sababu gani? Ukiangalia hapa, huu ni umoja, huu ni wingi. Kwa hivyo utakuta kwamba nimesema ngeli ya u ya sana sana nomino katika umoja zinaanza na u na katika wingi zitaanza na ma. Mfano mwingine mwanafunzi, mfano mwingine ni upishi. Upishi itakuwa ni mapishi. Waweza ukatoa sentensi kama upishi huu ni mzuri. Kwa wingi inakuwa mapishi haya ni mazuri. Sasa nataka tujifunze, mbona tunasema ngeli ya u ya badala ya u e ma? Sababu gani? Kwa sababu hapa kiambishi ngeli mwanafunzi ni u katika umoja na katika wingi ni ya. Nafikiri tuko pamoja. Ila ya kwamba nomino hapa imebadilika, wingi wa upishi ni mapishi, nomino tu zinabadilika, lakini utakuta kwamba viambishi ngeli ni vile vile. Ndio maana tunasema hatuwezi kusema ni ngeli ya u na ma, bali ni ngeli ya u ya. Nafikiri nimekuonyesha. Nitakuonyesha pia katika sentensi ya pili ili upate kuelewa zaidi. Katika sentensi ya pili tunaweza kutumia neno kama ulezi. Niandike hapa juu ulezi, ambao tunaweza tukasema ulezi huu unafaa. Unafaa. Kwa wingi itakuwa malezi haya yanafaa. Sasa tuende kwa fungutenzi. Fungutenzi ni hili hapa. Na nikasema fungutenzi kwa mara nyingine kunikirudia ni neno ambalo lina kitenzi pamoja na viambishi vingine. Vinaweza kuwa ni viambishi vya wakati, vya nafsi au kiambishi ngeli. Hapa ni silabi ya kwanza u itakuwa inasimamia ngeli ambayo ni ngeli ya u ya, na kisha ya iko pale chini inasimamia ngeli ya u ya. Nafikiri tuko pamoja mwanafunzi. Na hapa ni wakati naja sasa hivi, yani wakati huu na wakati uliopo. Kisha fa ni kiishio ama kiishio cha kitenzi. Nafikiri tuko pamoja. Tuko pamoja mwanafunzi. Twende kwa nomino nyingine ambayo iko katika ngeli ya uya. Nataka nikupatie mbili zaidi. Kuna ubua. Ubua inakuwa ni mabua. Ubele inakuwa ni mabele. Kuna ugonjwa. Ugonjwa, kuna magonjwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kutoka hapo mwanafunzi, tutakuwa tumekamilisha mafunzo yetu kwa leo kuhusu ngeli zetu mbili, yaya na uya. Sasa katika zoezi letu la leo mwanafunzi, katika zoezi la leo nataka ufanye yafuatayo. Kawaida huwa na kusisitizia uweze kufuata maagizo. Katika zoezi la leo unaambiwa uandike sentensi hizi kwa wingi. Andika kwa wingi. Andika kwa wingi. Sentensi ya kwanza, maziwa yote yamemwagwa na mtoto.
Uandike kwa wingi. Sentensi ya pili, maji yakimwagika mwagika hayazoleki, hayazoleki. Na tatu, mwanafunzi, uongozi unaofaa husifika. Uongozi unaofaa husifika. Twende nne, mwanafunzi. Nafikiri bado hujalala, bali umemakinika. Nambari ya nne, maliwatoni yanafaa. Sema maliwato yanafaa, maliwato yanafaa yasafishwe, yawe sasa, yawe safi. Maliwato yanafaa yawe safi. Tano, upana unaohitajika, unaohitajika, upana unaohitajika ni huu. Sita, manukato yake, manukato yake yanavutia, navutia zaidi. Saba, mwanafunzi, tunaweza tukaiandika upande huu saba. Saba, tuseme ugonjwa huu umemtatiza sana, na si corona. Nane, tunaweza kusema mafuriko yalisababishwa, mafuriko yalisababisha janga la njaa. Na ya mwisho mwanafunzi, tisa kwa leo, ya mwisho tisa, tunaweza tukasema uwele uliovunwa umesagwa wote. Nafikiri mwanafunzi, hiyo ndio kazi ya leo. Nikutakia wakati mwema. Kama kuna mahali ambapo utakuwa umeshindwa kujibu, rudia kuona video hii kwanza kuanzia mwanzo hadi mwisho, kisha uweze kuyajibu yale maswali, na baada ya kukamilisha zoezi lako wasilisha niweze kulisahihisha, na kutoka hapo tutakuwa tumejua kama kweli tumejielewa ngeli hizi mbili, ya ya na ya u ya. Kutoka kwangu nakutakia wakati mwema, endelea kusoma. Kama utajituma basi mambo huenda yakabadilika. Hii ni safari ambayo tumeianza na kuikamilisha, lazima tujitahidi. Anasema safari ya kilomita kadhaa huwa inaanza na kilomita moja.
Kama ni kilomita 1000, tunaanza na hatua na kilomita hiyo hiyo moja. Kwa hivyo hiyo hatua moja ambayo tushapiga, bado tuko katika safari. Na nafikiri mwisho wa safari hii tutakuwa tumeona yale ambayo tumejifunza. Nafikiri tutakuwa mahali tulikuwa, tutakuwa tumepiga hatua, tutakuwa tumekielewa Kiswahili, tunaweza kukiongea, tunaweza pia kukiandika, na zaidi ya yote uweze kukizungumza kwa njia ambayo ni sanifu. Kutoka kwangu, wakati mwema, Mungu azidi kuwalinda.